Naibu Waziri, mbona hivi vitu wameweka huku kwenye mavumbi?
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Riski sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yaani jengo linajengwa, wameweka vifaa tayari.
Ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pamoja na jamii.
Yaani mmeweka vitu hapa ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo halijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walipoleta hivi vifaa, kuna zile kampuni ambazo zilileta wale GT supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wapo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo walikuwa
Kwa nini msingi tafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja cha msingi hifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa. Kama hii, mbona mlivyoidamu hapo?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia zinakufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi. Mkurugenzi huko wapi?
Niko hapa.
Hapo unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni engineer wangapi?
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Kwa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri kupata fedha hii imekamilisha na imefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini Uvinza? Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lilofikia bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini vifaa bado havijaletwa.
Mahitaji mnatoa wapi na resource account?
Tunapo
Idara ya manunuzi iko? Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi? Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa.
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi?
Tunafuatilia mheshimiwa.
Au kazi yenu kununua tunakudampu tu?
Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Iko store?
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vililetwa nikadhani vimejengwa.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tunakuvidampu tu huko huko wakuu wa idara? Amfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi, mtu anaweza kusema ananunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini mtaka kujenga?
Vifaa mkoa vifaa
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango?
havijanunuliwa.
Mbona mkamilishi?
Vifaa havijanunuliwa bado. Tulishaandika.
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana, maana hamjawasiliana. Huyu anasema havijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi? Wewe unasema havijanunua. Semeni hapa.
Tuliandikia, baada ya kuandikia manake vinapelekwa ofisi.
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
Havijanunuliwa.
kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu bosi wangu yupo.
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara ya manunuzi?
Ninaongea kwa taarifa kama sawa mkuu.
Twende mkakutane huko huko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.